Karibu sana katika Nuru ya Maisha. Ni kipindi mahususi na kusudi lake hasa ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Somo ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo ina kichwa kinachosema hila ni kitu kibaya sana. Hila ni kitu kibaya sana. Katika somo hili Mungu atatusaidia kuona kwa namna gani hila zimeleta shida katikati ya watu, lakini namna gani Mungu atatusaidia namna ya kuhakikisha hila haziharibu maisha ya watu wa Mungu. Kwa hiyo karibu sana Nuru ya Maisha, na kama ni mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe ili unapata mafundisho haya mara kwa mara, na ninaamini kabisa hautajuta kwa kufanya tendo hilo. Ni mimi Mwalimu Peter, karibu sana Nuru ya Maisha. Hila ni kitu kibaya sana sana sana, na watu wengi katika maisha yao wamekutana na hila tofauti tofauti ambazo zimepelekea ndoto za maisha yao kuharibika. Wako ambao wamepoteza ajira, wako ambao ndoa zao zimevunjika, wako ambao mpaka sasa hivi tunavyozungumza wako magerezani, wako ambao wamepata ulemavu, wako ambao wamepoteza mali. Inaweza kuwa labda ni kipande cha ardhi, inaweza kuwa ni nyumba, inaweza kuwa ni biashara na kadhalika, lakini kwa sababu ya hila. Lakini wako ambao wamepata mpaka magonjwa ya akili kwa sababu ya hila. Kwa hiyo somo letu litatusaidia kwenda kuangalia mbinu na maana ya hila ni nini, hili kile ambacho Mungu amekusudia kupata katika kipindi hichi tupate. Kwa hiyo sikiliza na kusikiliza, na kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kufanya. Hila ni kitu kigumu sana. Tuweze kushughulika na hila, isilete madhara katika maisha yetu, isiue ndoto za maisha yetu. Cha kwanza lazima tujue hii hila maana yake ni nini. Hila maana yake ni nini? Labda tuanze kutafakari kile kitabu cha Wakorinto wa pili na ule mlango wa 11 mstari wa 3. Paulo alikuwa anazungumza na kanisa la Wakorinto, anasema hivi: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi katika Kristo. Kwa hiyo Paulo alikuwa anaandikia sentensi nzito sana kanisa la Korinto juu ya ubaya wa hila, na alikuwa anajaribu kuwapa picha ya nini kilitokea pale bustanini. Anguko lilikuwa ni kubwa mno, ambalo mpaka leo madhara yake tunayaona, kisa hila. Sasa tuangalie taratibu maana ya hila. Nimetafuta lugha nyepesi ambayo itatusaidia kuelewa. Maana ya kwanza ya hila ni ulaghai au udanganyifu ambao umejificha katika wema au uzuri. Kusudi lake ni kuua au kuharibu ndoto za mtu katika biashara, Shule, katika ndoa na maeneo tofauti tofauti ya maisha ya mtu. Hiyo ndo maana ya kwanza ya hila. Kwa hiyo yenyewe inajificha katika uzuri au katika wema, ili usigundue, uikubali, uipokee, ndipo inapoanza sasa kuharibu maisha yako. Maana ya pili ya hila ni mpango au mkakati na mbinu zilizobuniwa na adui kwa siri kupitia mtu fulani kwa lengo la kukuangamiza. Kwa hiyo ni mkakati au ni mpango. Kwa hiyo unaweza kuwa ni wa muda mrefu. Kwa hiyo unakufuatilia, unakufuatilia, unakufuatilia mpaka inaua ndoto yako pamoja na uzao wako. Lakini maana ya tatu ya hila ni makusudio mabaya yanayokaa katika fikra za aliyekusudia kufanya mabaya. Hiyo ndio maana halisi ya hila. Kwa hiyo ukishafahamu kwamba ni mkakati, kwamba ni makusudio mabaya yanayokaa katika fikra, kwamba ni ulaghai au udanganyifu, lakini umejificha katika wema, hiyo ni hatua ya kwanza ya kukusaidia kuweza kushinda ila katika maisha yako. Ni hatua muhimu sana, na ninaamini Roho Mtakatifu anaendelea kusema na wewe. Unaanza kuiona kwenye maisha yako na uharibifu ambao umetokea kwenye maisha yako. Inaweza kaa katika ndoa, inaweza kuwa ulikuwa ni mwanafunzi, ulikuwa na ndoto ya kusoma lakini imekatika. Inawezekana wewe ni mtumishi, ulikuwa unakusudia kufika mahali fulani, lakini kwa sababu ya hila hujafika, na unaanza kuona kabisa namna ilivyofanya kazi bila wewe kujua. Lakini sasa utaanza kuwa makini. Kwa nini? Kwa sababu ushajua namna inavyofanya kazi. Sasa tutakwenda kuangalia mbinu kadhaa ambazo zitatusaidia kushinda ila iliyo mbele yako. Kwa hiyo mbinu ya kwanza, tambua ila za adui. Hii ni mbinu ya kwanza. Tambua ila za adui. Wakorinto wa pili ule mlango wa pili na mstari wa 11, Biblia inasema hivi: Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Paulo alikuwa anazungumza na kanisa la Korinto juu ya hii siri ya namna ya kushinda, ila. Kwa hiyo unapokosa kuzijua ila za adui, ndipo anapopata nafasi ya kuleta uharibifu katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Kwa hiyo unapofahamu mbinu zake au fikra zake, inakusaidia sana kumshinda, maana utamwona jinsi anavyojitokeza. Kumbuka, hila ni mkakati au mbinu inayofanyika kwa siri katika hali ya uzuri au ya wema. Hivyo Kuwa makini, ndoto zako zinaweza kabisa kuharibika. Sasa tutaangalia mifano michache. Yako mambo mengi kwenye maisha yetu ambayo tumekutana na hila tofauti tofauti, lakini nitakupa michache ambayo itakusaidia kukufikirisha katika maeneo tofauti tofauti ambayo bila shaka Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakuonyesha zaidi. Wako wazazi ambao walipeleka vitovu vya watoto wao kwa bibi zao bila kujua hao bibi wanatumika na adui, wakajikuta wanaharibu ndoto za watoto wao. Wakati wanafanya kile kitendo, walikuwa wanafikiri kwamba wanatimiza mila na desturi kulingana na makabila tofauti tofauti, bila kujua ile ilikuwa ni mbinu ya kuwakabidhi wale watoto kwa adui, ili adui azuie au aharibu ndoto za wale watoto. Lakini ya pili, mfano wa pili, wako ambao kwa tamaa ya utajiri akajikuta yuko kwa waganga ili apate msaada wa kuwa tajiri, na bila kujua adui anatumia hiyo fursa kuwa ndoto za uzao wake. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akafanikiwa kupata huo utajiri, lakini ni kwa muda. Lakini kuja kufuatilia maisha ya uzao wake, hata ilipata ile furaha ambayo alikuwa ametarajia. Ndoto zinauawa. Mungu akusaidie sana kuwa makini na mbinu za adui. Mfano mwingine, wako mabinti ambao walikuwa na ndoto ya kusoma ili afikie mahali fulani, lakini adui akawatumia watu. Yule binti bila kujua akajikuta ameingia katika ndoa bila kutarajia, na huko katika ndoa ndiko ndoto yake inakwenda kuharibiwa. Wako wengi ambao ndoto zao zilivurugwa mpaka pale neema ya Mungu inapoingilia kati, ndipo anapoweza kurudi katika nafasi ambayo Mungu amemkusudia. Lakini pia vile wako vijana wengi tu wamepoteza ndoto zao katika harakati za kutafuta maisha, na wakajikuta wameingia katika kujiuza kwa mabinti, lakini kwa vijana wengine wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Vijana walikuwa ni wazuri, wana vipawa, lakini kwa sababu ya hila ya adui ndoto imeharibika. Na hii yote ni kwa sababu hawakujua fikra za adui. Kwa hiyo Mungu akusaidie kutunza hii kanuni ya kwanza, na utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako.